So talking about Dulvani kutokuwa sawa, nataka nirudi kwako as msanii na situation ambayo naweza nikasema wasanii wengi sasa hivi mnaipitia ya kutokupata ile support ya kutosha kama ambavyo mlikuwa mnapata kipindi cha nyuma na vitu kama hivyo.
Yeah. Sure. Sure.
Wewe kwa upande wako unaichukuliaje na imeathiri kitu gani kwenye muziki wako? Kwa sababu tukiangalia pia hata video ya hii ngoma ukienda YouTube, views haijafanya vizuri kama ambavyo tumezoea kuona inafanya na vitu kama hivyo.
Yeah, haijafanya vizuri sana. Yes, sure. Sure. Sure.
So kwa upande wako iko vipi, imeathiri kwa kiasi gani?
Kiukweli sasa hivi naweza kusema kwenye kila engo asilimia zaidi ya 70 ya biashara zimekuwa ziko down.
Mm.
Watu wote wanaofanya biashara sasa hivi viko down kwa sababu bado kuna ile aina ya biashara yetu tunaijua Tanzania.
Mm.
So mimi peke yangu nafikiri katika miongoni mwa wasanii wengi ambao hawajajitoa mwanga hapa, mimi nimejitoa mwanga. Wasanii wengi wamekaa pembeni, hawajatia ngoma, hawajatia, but mimi nilikuwa nisha submit mangoma mengi.
Mm. Mm.
Hata ile Wezi, unajua Wezi ilitoka wakati kukiwa ndo ile lockdown, yani ndo wametangaza leo, kesho Wezi iko all digital platform.
Mhm.
Afu watu hawana network, kwa watu hawawezi kusikiliza.
Mhm.
Kwa ikabidi niipigie distribution ishushe.
Mhm.
Bado tena ikaja Lavalava akafungua, tukaangalia upepo, ikasema nyimbo ishatoka, tumekuja kufunguliwa, mimi mwenyewe napata internet naingia, ina viewers 25,000
Mm.
audio, yani ina maana watu 25,000 wameshaisikiliza.
Mhm.
Afu ndo ikaja ikashushwa. So ina maana biashara ilikuwa tayari imeshaharibika.
Vitu
Mm.
Yes.
vimeshaharibika, ya.
Kwa ikabidi nirudi tena na Lavalava na tukatia ili tumalizane nayo hii biashara. Kwa sababu huwezi kurelease nyimbo ikavuja, afu tena ukakaa miezi mitatu mbele ukaja ukaitoa, inakuwa sio biashara tena.
It doesn't make sense.
Mm.
Kwa hiyo imeniathiri sana na bado inaendelea kuathiri, kwa sababu unaona hata numbers zinatembea slow, kila kitu kiko slow.
Numbers ndogo ya.
Niliona pia umejitoa muhanga kuombea pia wasanii wengine kwa kuandika kwamba mashabiki waweze kuwasupport na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Sure, of course.
Mwitikio gani ambao uliupata kutoka pale au kitu gani ambacho ulikipata kutoka pale?
Kiukweli bado I'm happy kwa sababu naona numbers za mashabiki zangu zinapanda.
Mhm.
Pili, nikienda kwenye comment za kwenye ngoma yangu, naona comment, hakuna comment mbaya.
Mm. Mm.
Watu wote wanasifia kazi na wanapenda kazi. So ina maana wale ambao wenye hasira wanakuja ngoma kali, comments.
Mm, okay. Mhm.
Ati leo tena ngoma kali. Lakini ukiona viewers wanapanda, ina maana kuna watu wanakuja kusikiliza
Mm.
Wapya.
Yeah.
wapya.
Yeah.
So ina maana katika kundi hili walokuwepo wapo hao wanaokasirika bado wanapenda muziki wetu.
Mm.
So mimi natoa wito kwa wasanii wengine, tuendelee kutoa ngoma kwa sababu kuna watu wako wana stress, kuna wengine hawana stress.
Mm.
Hata sasa hivi unaona bado watu hawajakaa sawa, lakini kuna watu wanaenda club kila siku.
Mm.
Wana enjoy, yeah.
Na maklabu yanafunguliwa, mabaa yanafunguliwa, sehemu za muziki zote zinafunguliwa. So bado kule kuna uhitaji wa ngoma. Kwa hiyo
Okay.
Mhm.
maybe hawa saizi wamepumzika, tutakutana nao mbele, tuwawekee mangoma watu wengine.
Na unaamini hivyo ya?
For sure.
Yeah.
Okay.